Ambayo watu wote walio makaburini watasikia sauti yake Mwana Kondoo Yesu Kristo akirejea, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya watatoka kwa ufufuo wa hukumu. Kwa hiyo hiyo siku itakayofika ya Kiyama, wakati parapanda italia, maana kila mtu ataisikia ya kurejea kwa Yesu, walioko makaburini wote watarejeshewa miili yao, lakini wapewe miili isiyoharibika, miili ambao watasimama nayo kwenye kiti cha hukumu waweze kuhukumiwa. Na wakati huo, baada ya hukumu, ndio watu wataingia mbinguni na waingie motoni. Lakini kwa sasa hakuna watu wanakwenda motoni wala mbinguni, wanakwenda kaburini na roho inamrudia Mungu imenitoa. Wale wanaosema watu wanakwenda mbinguni na wengine wamekwenda motoni, hebu kawaulize, na hiyo siku itakapofika watu wakifufuliwa, kwani watafufuliwa wakiwa mbinguni au motoni? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wale watakaofufuliwa watafufuliwa wakiwa mbinguni, watafufuliwa wakiwa motoni. Kwa hiyo ndugu yangu, hakuna watu na kwenda mbinguni wakifariki, kaburini wakingojea siku ya kupewa miili mpya. Wakati tunasikia parapanda Yesu akiteremka na kundi la malaika wake, unaona walioko kaburini watatoka na kupewa miili mpya, nao watakaokuwa wakiishi watabadilishwa, wapewe miili isiyoharibika. Bwana Yesu asifiwe sana, ili wakaweze kusimama kwenye kiti cha hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mtu akifariki, yale mambo yote aliyetenda mazuri kwa mabaya yanamfuata kaburini, na hayo ndio atakayotumiwa katika hukumu. Yaani mambo yote uliyotenda mazuri, mabaya, Biblia inasema yanakufuata wapi? Tusome Ufunuo 14:13. Ufunuo 14:13 nasema hivi: nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, na asema Roho wa Mungu, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Sehemu ya mwisho nasema, kwa kuwa, hiyo ndio muhimu, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao pale kaburini. Na hayo matendo yaliyofuatana wewe hapo ndio yatatumiwa kuweka hukumu yako. Hakuna mtu ako na uwezo wa kukuombea usamehewe unapokutana na mauti. Hakuna. Yaani leo ukilala kama umevaa suti, asubuhi utaamka kama umevaa nini? Suti. Ukilala kama umevaa viatu vyako ukose kuvitoa, asubuhi utaamka kama viko wapi? Mambo ya kuombea malaika akutoe viatu, akutoe suti, hakuna. Unaona? Kwa hiyo kama unataka kumwombea mwenzio, Mungu akambadilishe. Biblia inasema ukamwombee tu ikiwa mwili umeshikamana na uhai na nafsi, vitatu ikiwa pamoja vimeungana.
Sanduku na sura ya Mungu na nafsi. Nafsi ndio nini? Nafsi ndio nini? Naomba niwaulize, nafsi ni nini? Hey, umenyamaza. Nafsi ndio nini? Nafsi, naomba niwaelezee tu tusiharibu wakati. Mwili ni hiki kisanduku, hapo tunaheshimiana kweli, si kweli? Roho ni ile pumzi ya Mwenyezi Mungu aliyopulizia kiumbe kikawa hai. Tunaelewa? Lakini nafsi ni nini? Haya sasa ndio masomo watu wanatakiwa kujua. Unaona, sio kuimba tu na kucheza, na sisemi kuimba ni vibaya, lakini masomo kama haya unatakiwa kujua. Nafsi ndio nini? Nafsi ndiyo inayokupatia tabia. Unasema kile sifanyi, maana ni kibaya mbele ya Mwenyezi Mungu, kile ni kizuri, nitafanya hicho. Hiki kinadhuru, hiki kinafurahisha, hiki ni kizuri kula, hiki si kizuri usile. Usiungane na kiringe. Kiringe ni kama kikundi. Usiungane na kiringe kile, maana kinapotosha. Ungana na kile kinabariki. Unaona ile nia. So ndio nafsi na ndio kuna nia, mawazo yako yanayokuambia kibaya na kizuri. Tunaelewana hapa? Naomba niendelee katika Zaburi 5:6-5 6-5 inasema hivi: maana mautini hapana kumbukumbu lake, na katika kuzimu ukifariki, nani atakaye kushukuru? Yaani aya hiyo inasema nini? Ikiwa unataka kumshukuru mwenzio, umshukuru akisikia. Unajua kuna watu wanasema mambo mengi ya mlolongo kwenye maziko. Huyu bwana tulimpenda, huyu bwana alinisaidia, huyu bwana angekufa, huyu bwana, huyu bwana. Ona, lakini Biblia inasema katika Zaburi 6:5, hayo maneno yote mwambie mwenzio akisikia. Maana Biblia imekashifu shukrani za mtu aliyekwenda, umshukuru akisikia. Sio mimi ni haya. Maana Biblia inatuambia tuweke ushahidi wa jambo lolote tunaosema, hata kwenye koti za mahakama kote ulimwenguni, ushahidi wa mtu mmoja ukubaliki kwa urahisi. Shahidi ya watu wawili, watatu na wanne, huo ndo una uzito. Kumbukumbu la Torati 19:13, 13. Yaani ushahidi wa watu wawili, watatu, wanne ndio una uzito, unamaliza kesi hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Na iko kwenye Biblia, fikiri iko kwenye sheria peke yake. Na hiyo ni Kumbukumbu la Torati 19:13. Kwa hiyo nataka kusema nini? Usishukuru mtu aliyekufa kwa hicho kiwango kama ungemshukuru akisikia. Katika Zaburi 115:17 inasema hivi: sio watu wamsifuo Bwana, wala wote washukao kwenye kimya. Yaani Biblia inasema watu wakifa wanashuka kwenye kimya, kushukia kwenye kimya. Yaani pale kaburini ni kwenye kimya, una kimya tena na kimya tena mpaka milele. Unaona? Na kwa hiyo Biblia inasema ukiwa pale kwenye kimya huwezi kumsifu Mungu.
Utamsifu Mungu tu ikiwa vitatu vile vimeungana pamoja. Vitatu vile vimeungana pamoja. Kwa hiyo ukingojea kumsifu Mungu na kumtumikia Mungu wakati utakaokufa au baadaye, halitawezekana. Unamsifu Mungu sasa, mwili wako ukiwa umeambatana na roho na moyo. Unaona? Alafu nataka niwakumbushe hivi. Katika ile miaka yetu tuliyosema Mungu ametuwekea miaka 70, 80, na ukiwa umebarikiwa sana 120. Biblia inasema hivi. Unaona? Mungu anasema siku kama hizo ni kama kivuli. Unajua kuna watu nafikiri wataishi milele. Siku kama hizo ni kama kivuli. Ayubu 14:1 inasema hivi: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, nazo hujaa taabu. Taabu zipo kwenye maisha, mnajua hivyo. Kuna taabu za magonjwa, za kifamilia, za kazi. Taabu ni nini? Na Biblia imesema katika maisha yako lazima ukumbane na taabu. Unaona? Na yeye huchanua kama vile ua. Ua linachanua. Naona ua kama la rose. Asubuhi iko namna hii, saa 6 iko hivi, jioni liko hivi. Yaani mwanadamu anachanua kama ua. Unaona? Kisha anakatwa. Kukatwa ni kufa. Yaani anachanua na mwana. Yaani ni wangapi umeona katika miaka 10 iliyopita walikuwa wakubwa? Wakubwa. Moi, Saitoti, Ole Tipis, Ole Tiptip, Ngei, wataja hao wengi wengi. Wengi walikuwepo wenye vyeo tena. Wako sasa? Hawako. Maana wanachanua kama nini? Alafu wanafifia na ukata. Ukata ni kukumbana na kifo. Alafu Biblia inasema wanakimbia kama kivuli. Kivuli chako kinaonekana asubuhi ukiwa upande huu, jioni ukiwa upande huu, jua limezama. Yaani maisha yanakimbia kama kivuli. Unajua, nyuma kidogo, watu wakiambiwa mambo ya kifo walikuwa hawataki hata kidogo. Ni kama mtu akienda kwanza biashara ya kubeba maiti na majeneza na magari ya kubeba, watu walisema huyu mtu anaombea watu nini? Kifo. Lakini leo si ni biashara tena nzuri sana. Unaona? Leo ni biashara ya kubeba maiti, ya jeneza. Unaona? Hivyo hivyo watu walikuwa wakiambiwa ujumbe kama huu, wanaona huyu mtu ni mbaya kabisa, amekuja kutuhubiria kifo. Ya, si angehubiri Yesu. Unajua watu, kama watu hawataki mahubiri, wanasema huyu mtu si ahubiri Yesu, hizi ni nini anahubiri? Lakini hii lazima ujue, hii lazima ujue, maana usipojua utapotea. Utakuwa ni baadhi ya wale wanaosema mchungaji ataniombea kwenye mazishi na atasema mema yangu kwenye mazishi. Unaona? Na niliwaambia hiyo ndio sababu moja watu kwenda kanisani, ndio mchungaji aweze kusema.